Were yet, I mean the other day,
Mahali tulikuwa Jumapili iliyopita
about the safety of the secret place of God.
kuhusu usalama wa siri za Bwana.
Today I want us to call it the beauty of being in the presence, in the secret place of God. The beauty.
Leo tunaita urembo wa kuwa katika uwepo wa Bwana.
Again, Psalm 91:1. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty.
Zaburi,
Psalm 91:1. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty.
aketie pahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
We saw the many benefits of dwelling in the secret place of the Most High.
Tuliona faida mingi za kukaa katika siri za Bwana,
Today, because of time, I just want us to pass by the word.
na kwa sababu ya muda anataka tu tupitie tu kwa ufupi.
Hallelujah.
Haleluya.
But our passing will also gather something.
Na pia tu kwa kupita kutaleta kitu,
It will carry something for all of us.
itabeba kitu kwa kila mmoja.
Matthew 17:1.
Mathayo 17 mstari wa kwanza.
The Transfiguration of Jesus. And after 6 days, the Bible says, Jesus took Peter, James, and John, his brother, and brought them up into an high mountain apart, and was transfigured before them. And his face did shine as the sun, and his raiment was white and as the light. And behold, there appeared unto them Moses and Elijah talking with him. Then answered Peter and said unto Jesus, Lord, it is good, amen, it is good
Ni vizuri.
for us to be here. See what Peter is saying. It is good for us to be here. Where are they? Let us continue reading. If you will let us make here 3 tabernacles, one for you and one for Moses and one for Elijah. While he yet spoke, behold, a bright cloud overshadowed them. Somebody say, overshadowed them. And behold, a voice out of the cloud which said, This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Hear him. And when the disciples heard it, they fell on their face and were so afraid. And Jesus came and touched them and said, Arise and be not afraid. And when they had lifted up their eyes, they saw no man save Jesus only. And as they came down from the mountain, Jesus charged them. In other words, he commanded them, saying, Tell the vision to no man until the Son of Man be risen again from the dead.
Na baada ya siku 6 Yesu akatwaa Petero na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokeza na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, na kimoja cha Musa, na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatokea katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope.
Wakainuka macho yao wasione mtu ila Yesu pekee. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu.
Amen.
Amen.
I want to say this.
Nataka aseme hili.
One, allow Jesus
Ya kwanza, mruhusu Yesu
to take you up.
akakuinue.
Allow Jesus to raise you up,
Mruhusu Yesu akakuinue.
to bring you higher than you are.
Akakuinue juu zaidi ya pale ulipo.
In this vision, the Bible says that Jesus took three of his disciples
Katika haya maono, Biblia inasema Yesu alichukua watume wake watatu
and he brought them up into an higher mountain apart,
na akawapeleka juu ya mlima.
meaning that he took them out of public to a secret place.
Kumaanisha aliwatoa kutoka kwa watu wengine na akawapeleka pahali pasiri.
And the place where Jesus took the disciples
Na pahali pale Yesu alipeleka mitume wake
was on a mountain,
kulikuwa ni juu ya mlima,
and it was apart.
na ulikuwa tu huko kando,
It was away from the crowd.
ulikuwa kando na kongamano,
It was a secret place.
kulikuwa ni pahali pasiri.
Why am I saying it was a secret place?
Kwa nini anasema palikuwa pahali pasiri?
Because as the scripture ends,
Kwa sababu pahali tunapomalizia mstari
we see Jesus commanding the three
tunaona Yesu akiwaagizia watatu
not to tell the vision to anyone,
wasiambie haya maono mtu yeyote,
meaning it was a secret thing which had happened.
kumaanisha kilikuwa ni kitu cha siri kilichokuwa kimetendeka.
Peter, John, and James
Peter, Yohana na Yakobo
were privileged to be into the inner circle of Jesus.
walikuwa na bahati sana kuwa katika mviringo wa Kristo.
A couple of times we see Jesus taking the three separately to a mission.
Ni mara mingi tumeona Yesu akiwachukua hao watatu kuenda nao kuhudumu.
And one of the things that I have come to realize about the disciples is that
Na jambo moja ambalo amegundua kuhusu hawa mitume,
they grew fast in ministry.
walikuwa haraka katika huduma.
And why was this?
Na ni kwa nini?
Because Jesus used to sit secretly with them.
Kwa sababu Yesu alikuwa anakaa tu pahali pasiri na wao.
And Jesus could explain things that were spoken in parables in public to them.
Na Yesu angewaeleza yale mambo ambayo yalinena kimithali kwa wao.
Remember, it is written in Matthew 13:11 that when Jesus spoke to the multitudes about the parable of the sower,
Imeandikwa katika kitabu cha Mathayo wakati Yesu aliongea na kongamano kuhusu mithali ile ya mpanzi.
hallelujah, later on he went and expounded the parable to the disciples,
Haleluya. Baadaye alienda akawaelezea mitume wake,
because they sought to know why is it that Jesus speaks more in parables to the multitudes.
kwa sababu walitaka kujua ni kwa nini Yesu huwa anaongea zaidi kwa mafumbo.
And this is the explanation that Jesus gave to them, that to you it is given to know the secrets of God.
Na haya ndiyo maelezo ambayo aliwapatia, ya kwamba kwako imepeanwa hili ukajue siri za Kristo.
To you it is given to know the mysteries of the kingdom of God.
Kwako imepeanwa hili ukajue siri za ufalme wa Mungu,
But to the multitude it has not been given.
lakini kwa kongamano haijapeanwa.
So we see Jesus carrying John, James, and Peter
Kwa hivyo tunamuona Yesu akienda na Yohana, Yakobo na Petero kwa mlima juu,
to a mountain higher and apart from the multitudes.
kando na kongamano.
And while they were in the mountain, the Bible says
Na wakati walipokuwa kwa mlima, Biblia inasema
that suddenly Jesus was transfigured.
ghafla Yesu akabadilishwa.
Suddenly there came a radiation kind of, and the appearance of Jesus changed.
Ghafla tu muonekano wa Yesu ukabadilika,
The Bible says his face did shine. His face shone as bright as the sun.
uso wake ukang'aa kama jua.
And Peter and John and James were in the presence of that shining.
Petero, Yohana na Yakobo walikuwa katika uwepo wa huo huko kung'aa.
Hallelujah.
Haleluya.
And while they were looking, the Bible says,
Na wakati walipokuwa wanatazama, Biblia inasema
there appeared Elijah and Moses
akatokea Elijah na Musa,
and started having a conversation with Jesus.
na wakaanza kuwa na mazungumzo na Yesu.
Then Peter suddenly talked to Jesus, telling him
Na Petero tu akazungumza na Yesu akamwambia,
that if allowed, they would build some tents for Jesus and for Moses and for Elijah.
wakiruhusiwa watajenga vibanda wamjengee Yesu ya Musa na Elijah.
But before that was responded to,
Lakini kabla hiyo haijajibiwa,
something else happened.
kitu kilitendeka.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody say something else happened.
Mtu aseme kitu kingine kilitendeka.
And the Bible says that while he yet spoke, behold, a bright cloud overshadowed them. A bright cloud, that is verse number 5. While Peter was still speaking to Jesus,
Wakati Petero alikuwa anazungumza na Yesu,
a bright cloud, the Bible says, overshadowed them.
wingu jeupe likawatokea
And behold, a voice out of heaven or out of the cloud spoke, saying
na sauti ikasikika kutoka kwa wingu ikisema
that this is my beloved Son,
ya kwamba huyu ndiye mwana wangu ninayependezwa naye,
in whom I am well pleased.
yule ambaye ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Hear him. And Peter and John and James heard that voice.
Na Petero, Yakobo na Yohana wakasikia hiyo sauti.
Hallelujah.
Haleluya.
Why did Peter and John and James hear the voice?
Kwa nini Petero, Yohana na Yakobo walisikia hiyo sauti?
Hallelujah.
Haleluya.
Because they were in the secret place.
Kwa sababu walikuwa katika pahali pasiri,
The secret place of the Most High.
pahali pasiri pa Mungu aliye juu, pahali pasiri pa Yesu.
The secret place of Jesus. Jesus had taken them into a secret place.
Yesu alikuwa amewapeleka pahali pasiri,
A place where things that could not happen in public were happening.
pahali ambapo mambo ambayo hayangefanyika katika kongamano yangefanyika.
And the Bible says that he who dwells in the secret place of the Most High
Na Biblia inasema yule akaaye katika pahali pasiri pa Mungu
shall dwell under the shadow
atakaa katika uvuli
of the Almighty.
wa Kristo.
Peter, John, and James were overshadowed by a cloud from heaven.
Petero, Yohana na Yakobo walikuwa wamefunikwa na wingu kutoka mbinguni.
They were overshadowed by the presence of God.
Walikuwa wamefunikwa na uwepo wa Mungu.
And in the presence of God, Elijah and Moses appeared.
Na katika uwepo wa Mungu Elijah na Musa wakatokea.
And the appearance of Jesus was changed.
Na pia kutokea kwa Kristo kukabadilishwa.
And they experienced all this
Na wote waliona haya yote
because they allowed Jesus to take them up.
kwa sababu walimruhusu Kristo akawainua juu.
Because they were invited into the secret place and accepted the invitation.
Kwa sababu walikuwa wamealikwa katika pahali pasiri na wakakubali mwaliko.
If you want to hear things that only those that are in the presence hear,
Ukitaka kusikia yale mambo ambayo wale tu waliko katika uwepo usikia,
then you must allow Jesus to take you into the secret place.
basi nawe lazima uruhusu Kristo akupeleke katika pahali pasiri.
You must allow Jesus to take you into his inner circle.
Lazima umruhusu Kristo ili akakupeleke pahali pake pasiri.
We know that these disciples were closest to Jesus than the rest.
Tunajua hawa mitume walikuwa karibu kwa Yesu kuliko wengine.
And because of their closeness with the Master,
Na kwa sababu ya kuwa karibu na Bwana wao,
they learned many things that the ordinary man couldn't.
walijifunza mambo mengi ambayo wengine hawangeweza kujifunza.
If you allow Jesus to take you up,
Ukiruhusu Yesu akuweke juu,
he will take you to a place, a place of transfiguration, a place of transformation, a place of revelation, a place of seeing things that only those that are there can see,
atakupeleka pahali pa kubadilishwa, pahali pa kubadilishwa, pahali pa ufunuo, pahali pa kuona vitu ambavyo wale tu walipo pale ndio wanaweza ona,
a place of hearing things Only those who are there can hear.
Pahali pa kusikia vitu ambavyo wale ambao wako hapo ndio wanaweza sikia.
A place of conceiving the mysteries of God.
Pahali pa kupokea siri za Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to believe that Matthew and Mark and Luke,
Nataka kuamini Mathayo, Luka na Mariko na Marko,
Marko, Luka, na nani mwingine?
Mathayo na Mariko.
Na Mathayo. They must have borrowed this story from John.
Lazima walikuwa wameomba hii historia kutoka kwa Yohana.
They must have been told this story by James or Simon Peter.
Lazima walikuwa wameambiwa hii historia na Simeoni, kwa sababu hawakuwa pale.
Because they were not there. Because they were not there.
Kwa sababu hawakuwa pale.
Those who are not in the secret place
Wale ambao hawako katika pahali pasiri
can only be told later.
ni kuambiwa tu, wanaweza ambiwa baadaye.
Jesus commanded the three and told them,
Yesu akawaamrisha watatu akawaambia,
don't tell this vision to anyone
na usiambie haya maono kwa mtu yeyote
until the resurrection of the Son of God.
hadi katika siku ya ufufuo wa mwana wa Mungu.
We are hearing this story only because Jesus rose from the dead.
Tunasikia tu hii historia ni kwa sababu tu Kristo alifufuliwa kutoka kwa wafu.
Hallelujah.
Haleluya.
And this is one of the signs that Jesus is alive.
Na hii ni moja kati ya ishara ambazo Kristo yuko hai.
This is one of the signs that Jesus was risen from the dead.
Na hii ni ishara ya kwamba Kristo alifufuliwa kutoka kwa wafu,
Because they were told not to tell until the Son of Man raises again from the dead.
kwa sababu waliambiwa wasiseme hadi siku ile atakapofufuka kutoka kwa wafu.
So those who don't believe that Jesus was risen from the dead,
Kwa hivyo wale ambao hawaamini ya kwamba Yesu alifufuliwa kutoka kwa wafu, basi hii ni historia yako.
then this is your story. This is your confirmation.
Huu ni uthibitisho wako.
This is the evidence that Jesus was risen from the dead.
Huu ndio uthibitisho ya kwamba Kristo alifufuliwa kutoka kwa wafu.
That is why the story was told.
Ndio maana historia ilisemwa.
Otherwise, John, James, and Peter couldn't have told us the story.
Petero, Yohana na Yakobo wangesema hii historia.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you hearing me, child of God?
Unasikia hii?
You must allow Jesus.
Lazima umruhusu Kristo.
You must allow the Most High to carry you to a place higher, to carry you out of the crowd.
Lazima umruhusu aliye juu ili akakubebe akuweke pahali pa juu. Akubebe akutoe kwa kongamano.
A lot of people don't experience God
Watu wengi hawapatani na Mungu
because they are too much into the multitude than to God.
kwa sababu wako tu huko kwa kongamano.
But today is a defining moment.
Lakini siku ya leo ni siku ya kuelezwa.
Today is a special day for you to make a decision to be separated from the crowd.
Leo ni siku spesheli yako ili ukaamue, ukatenganishwe na kongamano,
Because there are things you can only hear from the secret place.
kwa sababu kuna vitu unaweza tu sikia ukiwa katika pahali pa siri.
There are things that you can only see in the place of transfiguration.
Kuna vitu tu unaweza ona tu ukiwa katika pahali pa siri,
Because in the transfiguration, there is overshadowing of a cloud.
kwa sababu katika huko kubadilishwa, kuko katika kufunikwa na wingu,
There is an overshadowing of the crowd.
kuko katika kufunikwa
And there is opening of the heaven.
na kuna kufunguliwa kwa mbingu.
And when the heaven opens and you hear, then you begin to operate under an open heaven.
Na wakati mbingu zinapofunguka na unasikia, basi nawe unaanza kufanya kazi katika mbingu iliyo wazi.
You begin to operate under an open heaven.
Unafanya kazi katika mbingu zilizo wazi.
It is my prayer this afternoon that you will be carried into the secret place and that you will be overshadowed by the cloud of God, and that you will see the opening of the clouds, and you will hear the voice.
Ni ombi lake siku ya leo ya kwamba utabebwa katika pahali pa siri, na ya kwamba utafunikwa na wingu la Kristo, na ya kwamba utaona kufunguliwa kwa hiyo wingu, na utasikia hiyo sauti,
And the voice says, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased.
na sauti inasema, huyu ndiye mwana wangu, yule ambaye ninayependezwa naye, msikie yeye.
Hear him." When you hear Jesus, you begin to experience the same experience he experiences.
Wakati unaposikia Yesu, unaanza kukua na kuona yale mambo ambayo huwa anaona.
When you hear Jesus, you begin to conceive things that are not yet conceived.
Wakati unaposikia Yesu, unaanza kupokea vitu ambavyo bado havijazaliwa.
When you hear Jesus, you begin to see visions that no one has seen.
Wakati unaposikia Yesu, unaanza kuona maono ambayo hakuna aliyeyaona.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible is public document.
Biblia ni neno ambalo liko wazi kwa kila mmoja.
But you will speak stories of the Bible to people and they will be amazed.
Utaambia watu historia kutoka kwa Biblia na watashangaa.
Amazed because they don't have the revelation.
Watashangaa kwa sababu hawana ufunuo.
Amazed because they cannot see the visions.
Watashangaa kwa sababu hata hawaoni maono.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In the time of Jesus, when Jesus sought to know who people said he was,
Wakati wa Yesu, wakati Yesu alitaka ajue watu wanasema yeye ni nani,
it was revealed to him that some call him Jeremiah.
ilifunuliwa kwake ya kwamba wengine wanasema yeye ni Yeremia.
It was revealed that some call him Elijah.
Ikafunuliwa ya kwamba wengine wanasema yeye ni Eliya.
It was revealed that some say one of the prophets had risen again.
Ikasemekana ya kwamba wengine wanasema yeye ni nabii aliyefufuka.
But to John, Peter, and James,
Lakini kwa Petero, Yohana na Yakobo haikuwa hivyo.
it was not so. It was not so.
Haikuwa hivyo.
Because they lived with Jesus.
Kwa sababu walikuwa wanaishi na Yesu.
There are secret things he told them.
Kuna siri ambazo aliwaambia kwa sababu waliishi na yeye.
Because they lived with Jesus, there are secret things he revealed to them.
Kuna siri ambazo aliwafunulia.
Imagine a ministry of 3 years
Huduma ya miaka 3
produced miracle workers.
ilitoa watu wa kuleta miujiza.
It produced raisers of the dead.
Ilileta watu wa kufufua wengine kutoka kwa wafu.
It produced wonder-working men.
Ikaleta watu wa kutenda maajabu.
Men who were not educated.
Wanaume ambao wako wamesoma.
Men who were not learned.
Wanaume ambao wako wamesoma.
Men who were not schooled.
Ambao wako wameenda shule.
Hallelujah.
Haleluya.
But upon their declaration,
Lakini kutoka tu kwa kutangaza,
in fact, they brought the ministry of Jesus higher.
walileta huduma ya Yesu juu.
And that is what Jesus desires.
Na hivyo ndivyo Yesu anavyotaka.
Jesus desires that we take the ministry a level higher.
Yesu anatamani tukaweze kubeba huduma.
I mean, we must be serious, church. We must be more committed, church.
Lazima
We must be more given to God.
tukajitoe
Because Jesus has given to us to bring the ministry higher, higher than he left it.
kwa sababu Mungu amepeana kwetu ili tukaweze kuweka juu zaidi ya pale alipoiacha.
Glory to God. That is why he said, the things that I do,
Utukufu kwa Mungu. Ndio maana anasema zile yale mambo ambayo ninayofanya, atakaye niamini pia na wao watayafanya,
if anyone believes in me, they will also do them, and greater than this.
na mambo makuu kuliko haya.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
The Bible does not show us anywhere Jesus healing by the shadow of his body.
Biblia haituonyeshi pahali Yesu alikuwa anaponya kupitia,
But the Bible has showed us that in some instances, the shadow of the disciples could heal the sick,
lakini Biblia imetuonyesha ya kwamba kivuli cha watume wake kingeponya wagonjwa,
because they took the message where it was required.
kwa sababu walichukua ujumbe pahali ulipaswa, waliuweka juu.
They raised the standard. Hallelujah.
Haleluya.
This church must raise the standards higher.
Hili kanisa lazima liinue hatua zake.
The latter church,
Kanisa la kitambo,
kanisa la leo, it must raise the standards.
kanisa la leo lazima lipandishe hatua zake.
We must perform miracles greater than those of Jesus and than those of his disciples.
Lazima tufanye miujiza ambayo imezidi ile ya Yesu na ile ya mitume wake.
If we be serious, church, it is given us.
Tukikuwa tu waangalifu, imepeanwa kwetu.
It is given us.
Imepeanwa kwetu.
We must separate ourselves from the crowd.
Lazima tujitenganishe kutoka kwa kongamano.
We must separate ourselves from the multitudes.
Lazima tujitenganishe kutoka kwa kongamano.
We must be more into Jesus than in the crowds.
Lazima tuwe zaidi kwa Kristo kuliko kwa kongamano.
We must be more in the secret place than in the public place.
Lazima tuwe zaidi kwa siri kuliko pahali pa wazi.
Because it is in the secret place revelations are found.
Kwa sababu ni katika pahali pa siri ufunuo unapatikana.
It is in the secret place visions are born.
Ni katika pahali pa siri maono yanapatikana.
Hallelujah.
Haleluya.
Previously, we studied a vision by Simon Peter
Hapo nyuma tulijifunza maono kutoka kwa Simeoni wakati alikuwa Yopa.
while he was in Joppa. He went to the roof of the house.
Alienda katika paa la nyumba.
He was hungry, of course.
Alikuwa tu na njaa,
but he was not fasting.
lakini hakuwa anafunga.
And while he waited for them to prepare the meals,
Na wakati alipokuwa anasubiri waandae chakula,
a vision from heaven,
maono kutoka mbinguni.
he fell into a trance. Yani aliingia katika kausingizi akaeleweki. Ni kama umelala na ni kama haujalala. Hallelujah. He fell into a trance.
Haleluya. Akaingia kwa usingizi.
And while he was in that situation, the heavens opened and pop, as a great thing was falling from heaven.
Na akiwa katika hiyo hali, mbingu zikafunguka na kitu kikubwa kilikuwa kinaanguka kutoka mbinguni.
It was a vision.
Yalikuwa ni maono.
He was in the secret place.
Alikuwa katika pahali pasiri.
Hallelujah.
Haleluya.
A vision came.
Maono yakaja.
Then after the vision, the voice came.
Na baada ya maono sauti ikaja.
And after the voice of God, the Holy Spirit spoke to him.
Na baada ya sauti Roho Mtakatifu akanena naye.
What an environment.
Hiyo ni hali ya aina gani?
Can we create an environment for such happenings?
Tunaweza jitengenezea hanga kama hiyo ya mambo kama hayo.
Can you accept the invitation?
Unaweza kubali kualikwa.
A lot of people are invited into the secret place, but they refuse.
Watu wengi wamealikwa katika pahali pasiri mbali wanakataa.
Some ignorantly,
Wengine tu kwa kupuuza.
some because of laziness.
Wengine sababu ya uzembe.
Sometimes God wants to talk to you in the middle of the night,
Wakati mwingine Mungu anataka azungumze nawe usiku, lakini wewe ni mzembe tu wa kuamka.
but you are too lazy to wake up. You value your sleep so much.
Unapea kipaumbele usingizi wako.
Let me tell you, every time you wake up in the middle of the night, either at 11, I mean at midnight onwards,
Wacha nikwambie, kila wakati unapoamka kuanzia saa 6,
yani between midnight and 5 a.m.,
katikati ya saa 6 na saa 11,
don't take it as an ordinary thing.
usichukulie kama jambo la kawaida.
You were asleep and suddenly you wake up.
Ulikuwa umelala tu na ghafla unaamka.
Seek to know why you got up at such an hour.
Tafuta kujua ni kwa nini umeamka katika masaa.
There was no alarm on your phone at that time.
Haukuwa umeweka alamu ya kukuamsha.
Nobody shook you.
Hakuna aliyekutikisa.
Some of us, when we are asleep, even if you carry us away, we will not feel. We will not.
Wengi wetu ukiwa umelala hata ukibebwa uhamishwa huwezi sikia.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, am I telling a lie?
Ama ni uongo?
Hapa kuna watu unaweza wabeba ukawapeleka mbali sana. Na si mtoto, ni mtu tu unambeba tu. Unaweza mbeba kwa sababu akilala amelala. Praise God. Na ni vizuri kulala vizuri. Hallelujah. Sleeping is not a sin.
Kulala sio dhambi.
In fact, if you don't sleep sufficiently, you need prayers.
Kama huwa haulali vizuri basi unahitaji maombi.
If your sleep patterns has been disrupted, you need prayers right now.
Kama jinsi unavyolala haulali vizuri unahitaji maombi.
Hallelujah. I'm telling you.
Haleluya.
Hatunalala hivi suddenly unaamka. Unalala una hapana, that is not ordinary. You need to sleep like a small baby.
Unapaswa kulala kama mtoto mdogo.
Hallelujah.
Haleluya.
For 6 to 7 straight hours.
Masaa 6 ama 7.
Ukilala chache 5. Sometimes tunalala less than 5. And we still wake up and go and do our thing. Hallelujah. But I'm just trying to trigger your spirit that anytime you hear or you raise up suddenly from the sleep,
Wakati tu unapoamka tu ghafla kwa usingizi,
don't rush to go and look for sleep.
using'ang'ane kutafuta usingizi tena.
Seek to find out why did I wake up?
Tafuta ni kwa nini nimeamka.
The Bible says that God gives us sufficient sleep.
Biblia inasema Mungu anatupatia usingizi wa kutosha.
So he's the only one who can come and interrupt our sleep.
Ni yeye tu anaweza kuja na akuamshe.
And we need to be like this guy. What is his name? Peter. Peter. Peter is a unique guy.
Tunapaswa kuwa kama Petero.
Bwana Yesu asifiwe. We need to be like Peter. Ask me why.
Tunapaswa kuwa kama Petero. Uliza ni kwa nini.
Peter has been arrested.
Petero amewekwa gerezani.
Yani amekamatwa.
Amekamatwa
And has been put in jail.
na amewekwa gerezani.
Into the inner prison.
Gereza ya huko ndani.
Hands bound, feet locked, 4 soldiers around him.
Akiwa amefungwa mikono, miguu ikiwa imefungwa, na anapewa askari wanne, na akalala.
And he slept. Right. Me, I want to be like Peter. It is the angel who woke him up.
Ni malaika ndiye aliyemwamsha.
Wake up.
Amka.
That is how confident Peter was with God.
Hivyo ndivyo Peter alivyokuwa na ujasiri na Mungu.
But you don't sleep in your comfortable bed. But oh, Pastor, I cannot find sleep. Why?
Na wewe haulali katika kitanda chako kizuri.
Why now?
Kwa nini?
Kitanda haina kunguni. Kitanda haina chawa. Kitanda hata mattress ni mpya. And you still can't sleep. You need prayers now.
Unahitaji maombi sasa.
Because you need to sleep.
Kwa sababu unapaswa ulale.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You need to sleep and dream dreams.
Unapaswa ulale na ulete ndoto.
You need to sleep and see visions.
Ulale na uone maono.
And when you are elevated,
Na wakati utakapoinuliwa,
you don't need to sleep to see visions.
hupaswi kulala ili uone maono.
Like this one, Peter, John, and James, they saw it while they were still awake.
Kama hii Yohana, Yakobo na Petero waliona kama hawajalala.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us be upstanding.
Tusimame.